Yes, bwana, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa channel ya Sanga TV sambamba na DOLLARS TV. Leo hii tupo na shabiki nguli wa Dar es Salaam Yanga Afrika. Lipo Yanga naye lazima umuone. Unaweza ukasema ni nembo ya Yanga. Bwana, mambo vipi?
Eh bwana, safi kabisa ndugu yangu. Tena itakuwa umalizie kabisa, sema rais wa Hehe wote Tanzania.
Rais wa Hehe.
Rais wa Hehe wote Tanzania. Yaani unapozungumzia rais wa Hehe wote Tanzania kwamba unajua watu waga najiuliza hivi huyu jamani ajiitaga rais wa Hehe wote Tanzania ina maana gani? Maana nchi hii ina rais mmoja tu ambao ni Mama Samia, au ikiwezekana labda rais labda kama wa klabu kama injinia, lakini sasa mpaka mtu anajiita rais, ina maana mtu anapokuona kwenye media kama hizi za kina Sanga TV, Dolphin TV, ina maana sasa anaacha hata kama alikuwa anapika, alikuwa anafanya kazi gani sijui, anaachana nayo, anabaki anakusikiliza. Kwa hiyo maana hata rais anapohutubia, si unaonaga watu unakuta ametulia anamsikiliza rais anazungumza nini hapa. Kwa hiyo sasa hata mimi ninavyozungumza kwenye vipaza kama hivi, wanasema kabisa ngoja tuache na haya mambo tunayoyafanya, ngoja tumsikilize huyu jamaa anaongea nini. Kwa hiyo hapo sasa ndo inakuja kwamba huyu ndio rais. Yaani ukiona unasikilizwa tu, we ni rais. Na ndio maana nakwambia mimi naitwa rais wa Hehe wote Tanzania. Na watu wote wanakubali kabisa kwamba huyu ndio rais wetu. Na sio rais wa Wahehe tu, yaani mpaka kwa mashabiki wenyewe wakinionaga mimi wanasema mwamba huyu hapa. Na ndio maana kuna watu wengine wakinionaga mimi wanasema ai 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 ai, fire fire base, maana moto unaotema mimi ni hatari tupu.
Mzee wa kutema cheche.
Yaani mimi naitwa Moto Fire, Moto Combat, aka Moto wa Gesi, aka Tiba kwa mdomo. Na yote hii watu wanaweza kajiuliza ili jamani napataga nguvu wapi? Unajua Mwenyezi Mungu bwana amenijalia nguvu na punch. Sasa zile punch ambazo nazipiga ni kudra za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo
Bwana, tuanze hapa. Tunaona umepoa. Tunataka tujue leo thamani ya jezi ya Yanga kwenye mwili wako ni kama shingapi hivi. Tuanze na kichwani.
Unajua bwana, thamani zangu mimi kama ninavyoelezaga kwamba mimi ninavyovaga mimi ukiona mimi nimetimba. Yaani mimi ukinikaba pap. Yaani ukienda kuuza pap. Eh bwana, unafungua duka mjini. Yaani pesa unaipata pale. Kwa sababu mavazi naovaa mimi ni golden denim tupu. Ukija huku kichwani huku, hivi vitambaa hivi huwezi kuvipata kwa machinga, si kwa nani. Hivi napatikana wanavaa wale wasanii wakubwa wakubwa kama vile akina Rick Ross, akina Nel, akina Neymar.
Bei gani za Kitanzania kina gari?
Yaani kwa hapa Tanzania hiki kitambaa hiki unachokiona hapa sijakitoa Tanzania hiki. Hiki bwana, kuna bwana mmoja yupo Morogoro kule anaitwa Leonard Likadi au unaweza kumuita Leonard Luziro. Amenisafirishia kutoka magaibuni huko. Yeye yupo ugaibuni huko, lakini yeye ni Mtanzania. Sasa alivyokuja huko na meli lile la nani, sometimes anakujaga na meli, yeye ni mfanyabiashara mkubwa bwana. Anakujaga sometime na meli, anakuja pa sometime na zile za kwenda kuchungulia mwezi zile, yani inamaanisha ndege. Sasa alitoka nacho huko sasa. Akanambia hiki kitambo unachokiona hiki nimetoka kuchukua kwa jamaa mmoja hivi, yeye ana duka lake pale nani pale Old Trafford kule Bernabeu Marekani kule. Anakwambia hiki amekivaa Neymar. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani Neymar alivyokuwa ni mkubwa. Kwa hiyo hata hiki kitambaa chenyewe ni kikubwa vile vile. Kwa hiyo sasa thamani ya Tanzania kitambaa hiki ukinikaba mimi ni milioni 1 kitambaa hiki peke yake.
Moja.
Milioni 1. Hiki sio cha kupatikana.
Tukija miwani.
Ukija miwani hapa leo nimepunguza miwani moja. Leo nimepunguza miwani moja kwa sababu niko na haraka haraka nimeivaa moja tu. Hii miwani peke yake hii shilingi 10,000. Mimi siku mawani yale ya kuchomeka kwenye mbao yale.
Tunamaliza filimbi pamoja
Sasa unakuja na filimbi. Hii nayo kaniletea Leonard Luzio, Leonard Likadi. Naye amekitoa Uarabuni. Hiki hapa hiki. Unakumbuka wanakamata wanatembea yani hiki kwanza lazima una kibali. Hiki kinakaa kwa marefali tu. Lakini unaona kwa sababu mimi rais wa Hehe wote Tanzania, lakini nimekitinga kutokana na naitwa rais wa Hehe wote Tanzania.
Mzee wa kutema panchi.
Mzee wa kutema panchi. Hiki bwana nacho amenisafirishia. Hiki bwana umekikosa kosa laki. Ukija sasa haka ka golden denim. Unajua juzi juzi tumetoka kuvaa golden denim kule Kafu kule. Kwa hiyo hiki nimekifananisha na golden denim. Sasa golden denim huwezi kufananisha na ligi yetu ya Tanzania. Golden denim na gharama. Kwanza kitu tunaposema kwamba medali ya Kafu, yani kadogodogo tu. Yani umekosa milioni 200. Yani kadogodogo, yani kadogodogo tu.
Tumalize na uzi afu tuambie na hiki ni nini, kina kazi gani?
Huu uzi kwanza niliufuata pale makao makuu ya GSM. Na sio kusema labda nilikwenda nikachukua mimi. Leonard Likadi, Leonard Luzio akanambia nenda kachukue golden denim, usichukue kwa machinga. Nenda makao makuu. Nimeenda posta. Unajua mimi sichukuage kwa machinga bana. Hii golden denim huku mtaani 40, lakini pale pale makao makuu ya GSM ukienda pale zipo kabisa kwenye draw. Yaani pale umekoswa koswa laki hapa peke yake laki.
Yani hii ndo Golden Tenif. Na ndio maana ukiangalia hata logo yake safari hii imebadilika, unakutaga kuna hii imewekwa logo ya kitambaa, lakini safari unaona ni Golden Tenif. Kwa hiyo hii umekoswa koswa laki. Unaona bana? Ukija sasa hapa. Hapa sasa, hapa ndo usiguse. Ukiangalia hapa imekaa kama kijeshi jeshi hivi, ukiangalia hii bunduki imekaa kijeshi jeshi. Kwa hiyo hii ni mali ya wale wenzetu wale. Lakini kwa sababu mimi naitwa rais wa wote Tanzania, nikawaambia wanajeshi, mimi rais wa wote Tanzania nataka kujilinda mimi, maana mavazi novaa ni Golden Tenif. Sasa wanaweza kanikaba waka, no.
Ina maana gani unavyoibeba hivi?
Sasa hii mashine nilichukua kwa mambo haya mambo mawili. Nilichukua kwa sababu mavazi novaa mimi ni Golden Tenif. Hata serikali ya Jamhuri ya Muungano ya Tanzania inasema ukiwa na mali nyingi lazima una kitu, kwa sababu unaweza wakakupola. Hii ni mambo ya kujihami. Kipindi hicho shapiga polisi makao makuu au hata kwenye JWTZ kwamba jamani nimevamiwa, lakini huku unajitetea. Kwa hiyo wakati unajitetea wanakuja kuokoa wanajeshi, wanakuja kuokoa polisi, kwa sababu tayari ulikuwa ushafanyaje, ushaanza kujihami. Kitu kingine, mambo ya ushabiki haya, kwa sababu kuna timu zingine ambazo unaziona kabisa ukimwambia usipite huku, yeye anapita. Hili chocho apitagi, yeye anapita. Sasa nikaamua kuwachungulia hii. Sasa yule anayebisha kwamba usipite njia hii, yeye anapita. Ukimwona sasa elewi, unaenda unamchangamsha.
Mzee wangu, tuanzie hapo. Puliza kipenga, tunaenda kuchambua sasa masuala ya Yanga ya ndani kabisa. Puliza kipenga ili watu wajue kusema huyu ndiye mzee wa Utopolo, mzee wa panchi.
Kwanza yani mimi wakinionaga mimi, kwanza nikipuliza hivi. Sasa hivi si ligi imesimama, lakini kuna watu, kuna timu hapa Tanzania hii na sio Tanzania, bara la Afrika, kwenye michuano mikubwa kabisa barani Afrika ya CAF. Wakifikia hii wanasema maumivu, Yanga yuko dimbani. Leo tukikoswa koswa hapa Hamsa. Na hizi Hamsa hata naijua sasa hivi. Sasa hivi tunapopita huku mtaani, sasa hivi tunaitwa wazee wa Hamsa, Hamsa.
Natishia amani, watu hawana furaha mtaani.
Yaani sasa hivi yani kuna vilabu vingine sasa hivi vinashukuru ligi ilivyosimama. Vinginevyo mimi mpaka sasa hivi ningekuwa na point si chini ya 150 mpaka sasa hivi. Yaani tangia ligi imesimama hii. Yaani sasa hivi ningekuwa kama nina point kama 150, magoli yasiyohesabika, yaani magoli ambayo sasa hivi tungekuwa tunachukua hata fuso ije ibebe yale magoli. Maana ilishakuwa tishio kwa sababu kila timu ambayo ilikuwa inajaribu kubipu mziki wa Yanga inakutana na kisanga. Ukianza kwenye michuano maana tu, kabla ya ligi yetu tulianza na michuano mikubwa kabisa barani Afrika ya CAF. Tukaenda Djibouti kwa tukalidunda mtu mbili kule. Watoto wa Mudi hawa wakaanza kutubeza beza. Ha, kumbe Yanga jamani ya Kigamboni. Mimi mwenyewe na afadhali naenda Uturuki jamani, kumbe vigoli vyenyewe viwili, alafu timu yenyewe Djibouti. Tukaja tukakutana na nani hawa? KMC hapa. Unaona bana? Wakusanya mapato wale. Unakumbuka msemaji wao alisemaga kwamba mechi ya kwanza anataka kutane na mabingwa wa nchi, mabingwa waliovaa medali za CAF, Dar es Salaam Young Africans. Lakini tukamkosa kosa, tuko na mechi ya kimataifa akaenda akacheza na Namungo kule. Wakasema kwa pira alopelekewa Namungo kule Ruangwa, haki ya Mungu Yanga atoboi. Wanasema sijui alipiga sijui mpira mwingi. Ah, tulivyokutana na sisi unaambiwa tukamtwanga pale Hamza pale. Na mimi nataka nishangae. Sheria ya mwaka 1978 ibara 38 kifungu inasema uwezi kutoka manispaa moja baada ya nyingine ukaenda kukusanya mapato sehemu nyingine. Inamaanisha kwamba yule nani yule Kino Boys sasa anatoka Kinondoni kule. Sasa itakuwa kusanyia mapato kule kule aishie huko huko. Sasa atoke Kinondoni aje Ilala avuke aje Temeke kusanya mapato, hiyo sheria ya wapi? Huko huko. Tukamwambia ukija huku
Hii Yanga ya Gamondi, wewe kama shabiki wa Yanga unaionaje?
Watu wakasema kwamba labda wale kwa sababu ni wakusanya mapato, mambo yao ni kudidi na mapato. Tukarudi kwenye meza ya kimataifa, tukamkaribisha Djibouti ndani ya Tanzania, tukamlamba Hamza, kaondoka zake. Wakatubadilishia sasa kwenye ligi za kusema tunatoa wananchi tunaingiza wanajeshi. Hakujua kabisa sisi raia sasa hivi tumepewa vibali vya kudunda mpaka wanajeshi. Wakatugea wanajeshi pale. Aya, kilichomkuta pale nani JKT pale. Ala. Tulimuamba yule, naambia tulimuamba kwanza kipindi cha kwanza. Wanaingia wale wachezaji wakawa wanasema hivi 1 2 3 4 5 leo hapana, yani kwamba Yanga siku hiyo haiwezi kufunga magoli matano, tumewaonea hao vibonde. Kweli kipindi cha kwanza walituwini, tunakwenda mpaka dakika ya 40 na kipindi cha kwanza cha 40 na ngapi, 44, bado kama dakika moja tu mpira mpumzike. Mwamba huyu hapa Aziz Ki, tunajua mlango ukishafunguliwa kila mmoja anajiingilia tu. Baba alipiga blockbuster mmoja, milango yote milango ikapasuka pale, unaona pale. Baada ya hapo tukarudi kipindi cha pili sasa. Ah, kilichomkuta Masau Bwire chupu chupu ang'oe viti akimbie pale. Maana zilikuwa zinaingia tu. Maana alisema sijui anapila fimbo, sijui pila nini, sijui fimbo ameloweka. Sasa zile fimbo zikamgeukia yeye. Na mimi nilitaka kushangaa. JKT hawa aja tufunge sisi Dar es Salaam Yanga Africans.
Imepanda ligi msimu huu.
Nimekwambia iliporomoka daraja msimu uliopita ule. Sasa msimu huu imepanda. Eti anataka kuja anakwambia sasa wameshajiimarisha, wako vizuri. Tukamwambia Yanga hii ya Gamondi dakika 80 toa timu uwanjani, vinginevyo kinachokupata kukandwa tu. Na watu wanashindwa kusoma nyakati. Kipindi cha nyuma alikuwepo Profesa Nabi akifanya sabu toa timu uwanjani. Lakini sasa amekuja huyu Arsene Wenger, unashindwaje kutoa timu uwanjani dakika 60? Toka nduki, lakini ukileta ubishi ndo kinakukuta kihama pale. Sasa Masau Bwire kilichomkuta siku ile, anakuambia Yanga imemzalilisha chuma 5. Unaona bana? Kwa hiyo tumwambie kwamba hizi ni salamu, haya ni manyunyu. Mvua yenyewe bado. Kwanza kirefu cha JKT jamani. Mimi niende nikashindane na jezi matofali. JKT kirefu chake ni jeshi la kujenga tofali. Sasa aje ashindane na mimi nilovaa medali za CAF wapi wapi na wapi. Ruvu Shooting hazi yake na Mungo, Dodoma Jiji, Simbilisi, hizo ndio hazi zake. Mimi kazi yangu ni kwenda kudunda El Merreikh, Manchester, Arsenal, Liverpool, ndo hizo ndo level zangu mimi. Unaletea Ruvu Shooting kujenga matofali. Nimemwamba pale. Sasa tumemwamba yule, wakashukuru sasa ligi imeisha. Sasa tunahesabu kwenye msimamo wa ligi sasa tunaongoza sisi ligi. Na sisi tuliwaambia kwamba hizo kelele mnazopiga kwenye msimamo wa ligi, Yanga hachezi, subirieni aanze kucheza. Furaha ya timu za Tanzania zikitaka zikamate pale juu, ziombe Yanga isiwe inacheza mechi. Lakini Yanga ikiwa inacheza hawakamati nafasi ya kwanza. Miaka buku